Usiku ni mwingi sana kama unavyoona, lakini show bado imepamba moto, show bado imehudhuriwa na watu wakubwa. Tupo na Shebiz Records. Shabani huyu Shebi ni mtu pekee Kigamboni nzima ambaye ameshawahi kushuka na helikopta. Ambaye ameshuka na helikopta, sio helikopta kidegedege, helikopta. Ndio mtu pekee Kigamboni nzima, na hiyo rekodi haijawahi kuvunjwa. Nipo naye usiku huu katika Funga Kazi Modern Taarab, usiku wa tuzo na usiku wa kuweza kuzindua nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Mjini Haujulikani. Shebiz, karibu sana.
Asante sana kaka.
Shebiz, unaweka rekodi ya kuwa mwana Kigamboni wa kwanza kushuka na helikopta uwanja wa mpira. Hii rekodi unaizungumziaje?
Rekodi ilikuwa kubwa sana, lakini kuna mkono wa mtu ulihusika.
Ukizungumza mkono wa mtu ulihusika, hii una maana gani?
Tulisaidiana na Saidi Fella na Babu Tale.
Jamani,
Hiyo ni siri nyingine unakupeni.
Kumbe Babu Tale na Saidi Fella alihusika kuhakikisha kwamba Shebiz anashuka na helikopta, si ndio?
Naam, naam.
Eh bwana, Hiyo nini?
Hiyo ni siri hiyo. Ni siri hiyo, ndo naitoa leo.
Na hiyo rekodi je kuvunjwa?
Haivunjiki tena.
Hiyo haifanyaje?
Haitavunjika tena.
Ndugu zangu, tuko na Shebiz Records kama nyinyi ambao mmeweza kumsikia, ni mwana Kigamboni na yupo katika jambo la Kigamboni. Ndugu yangu, kwanza mimi naheshimu sana kwa harakati zako kwa kuweza kuipambania sanaa ya Kigamboni mpaka sasa hivi imefika hapa.
Ndio.
Unalizungumziaje huko mwanzo wakati mnafanya kuweza kuipambania sanaa ya Kigamboni upande wa music na mpaka sasa hivi ilipofika, unaizungumziaje tasnia ya Kigamboni?
Kwa kweli mpaka sasa hivi Kigamboni imekuwa kubwa na wasanii wanazidi kuongezeka, ni wengi, na mimi nimefurahi vijana wanapambana. Vijana wanapambana kuitangaza Kigamboni na serikali pia inaunga mkono.
Wakati unapata mwaliko wa kualikwa katika matukio makubwa mawili ambao ni usiku wa kutamba na tuzo pamoja na uzinduzi wa nyimbo ya Mheshimiwa Captain Temba Mjini Haujulikani, ulipokeaje taarifa hii?
Mimi ni mtu wa burudani, napenda burudani. Kwa hiyo nilivyoalikwa, nilivyopigiwa simu nikasema my brother nitakuja kutoa support, na kweli nimefika natoa support.
Kigamboni imekuwa ikifanya matukio makubwa na anahudhuriwa mpaka na mawaziri wa sekta husika.
Ndio
Hili pia unalizungumzia vipi?
Ndio maana nikatangulia nikasema kwamba Kigamboni sasa hivi wanapiga hatua. Vijana ni wana talenti ya kufanya kazi na wana talenti kwa ajili ya kuisaidia serikali kupushi. Kwa mfano Dr. Mama Samia Suluhu Hassan amesema lazima tuwasaidie vijana waliokuwa chini. Hivi juzi juzi kuna mtoto katoka Kigoma, kina Babu Tale wamemsaidia, amerekodi nyimbo 4, amefanya video, anapelekwa shule kusoma. Kwa hiyo mimi naendelea kufurahi kuona hivyo vitu vinafanyika. Natamani na Kigamboni tufanye hivyo.
Mpaka sasa hivi unaendelea vipi kuisukuma sanaa ya Kigamboni kama ulivyokuwa unafanya huko nyuma?
Sasa hivi tunataka tufungue studio kubwa Kigamboni, wilaya nzima ya Kigamboni. Itakuwa studio moja na tayari tuko kwenye process za mwisho. Tukishamaliza kufungua studio ya record, na pia tutaanza kufanya tour by tour kwa mji yote, wilaya yote ya Kigamboni kwa ajili ya kutafuta vipaji, kwa maana vipaji vipo mtaani lakini wanashindwa kutufata. Kwa hiyo tunataka tuwafate sisi ili tuangalie jinsi gani tunaweza kuwasaidia.
Neno kwa waigizaji wote waliofika usiku huu, usiku wa kutamba na tuzo, neno lako moja kubwa kwao ni lipi?
Nimefurahi sana, yani nimehisi kama nipo Kinondoni, kumbe nipo Kigamboni. Yani nimeona wasanii wa Kigamboni ni wengi wameitikia. Yani nimefurahi na nimeenjoy sana. Nimehisi kama niko mjini Paris pale Kinondoni, sababu pale ndio mji wenye starehe, lakini sasa inahamia Kigamboni na katukusanya Temba. Mimi nashukuru, waendelee hivyo na muendelee na nyie kutoa sapoti kwa ajili ya kufanikisha mambo yetu kama haya.
Funga Kazi Modern Taarab unaiona wapi kwa miaka 2 ijayo?
Na tayari nataka niingie nao mkataba kwa ajili ya kuwasaidia pia. Nipo mbioni, tupo hatua za mwisho. Nataka kuingia nao mkataba Captain Temba kwa ajili niwasaidie mambo ya video, kuwa wanafanya audio, mimi nakuwa na shoot video zao zote. Kwa hiyo nipo mbioni kuweka nao mkataba.
Tunashukuru sana kwa time yako Shebiz Records.
Asante sana kaka, kazi njema.
Asante sana.
Asante sana.
Tulikuwa tunazungumza na Shebiz Records ambaye ni mwana Kigamboni pekee ambaye ameshawahi kushuka na ndege aina ya helikopta Uwanja wa mpira Kigamboni. Haijawahi kutokea hiyo rekodi na haijawahi kuvunjwa. Na kama alivyozungumza huko nyuma, kumbe kulikuwepo na mkono wa watu ambao Babu Tale pia alihusika pamoja na Said Fella. Na mimi hapa ni Mr. Nomo, Mr. Kawaida, Mr. Simple, na nyuma kamera kuna Revocatus. Na sisi tunasema kwamba Star Extension Media Pro bado tupo sana.